Sema George ni nani kwa maisha yako?
George ni baba, George ni rafiki, George is my family and George is my spiritual father.
Hello, it's a wonderful good morning today. We are having Jack in our studios of Victorious Worshippers Chapel. Now, it has been so long since he received salvation, and we want to know his journey of salvation up to date, that is taking care of Victorious Worshippers Chapel in Mombasa. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Kwa majina kamili.
Kwa majina kamili julikana kama Pastor Jackson Kombo Chimvatsi. Mimi ni mzaliwa wa Kwale, Kwale County.
Kwale County.
Yes.
002.
002. Yes.
Kwa hiyo wewe kabla uokoke kuna safari yako ya maisha.
Kabla niokoke kuna safari yangu ya maisha, nimepitia mengi, lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Yes.
Ningependa sana tuelezee wananchi ama wanaokutazama, how is the journey of salvation, na kabla uokoke ulikuwa unafanya nini? Na mpaka ukaja ukaokoka, ulipatana na nani akakusaidia mpaka ukapata wokovu?
Okay.
Na sasa hivi naona wewe ni mchungaji.
Yes.
Karibu.
Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi ni mzaliwa wa Kwale, na ninaposema Kwale kuna watu ambao wanaelewa Kwale. Kwale ni maeneo ya Wadigo, Waduruma, ambapo ushirikina, uchawi na uganga imejaa.
Sure.
Lakini kujielezea kuhusu mimi, mimi nimekaa katika mazingira magumu kidogo. Kwa sababu babangu alikuwa mganga, mamangu alikuwa mlevi.
Oh.
So wokovu haikuwa
katika jamii.
Katika jamii. Hakukuwa na kitu inaitwa wokovu. Kwa hiyo tukakaa katika hali hiyo ya kuhangaika katika ushirikina ushirikina hapa na pale, mpaka baba wakati alikufa.
Wewe ni mtoto wangapi kwenyu?
Mimi ni mtoto wa mwisho.
Last born.
Mimi ni last born.
Last born pastor.
Yes, ndani ya watoto 9.
Ndani ya watoto 9.
Yes.
Baba alifanya kazi.
Baba alifanya kazi.
Mganga.
Mganga.
Analeta watoto kuleta.
Analeta watoto kuleta. Alileta kweli kweli.
Okay. We are coming back after short break. Thank you. Stay in tune.
My family is going nowhere.
Yaani kwa jamii yangu hakuna mahali ambapo
Nobody can fight my family.
Hakuna mwenye atapigania na familia Bado nikiwa uhai.
When I'm still alive. Hallelujah.
Amina.
Nobody can fight my church.
Hakuna mwenye atapigania Wakati ninapo
When I'm still alive.
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Jackson Chimvatsi, nikiwa katika maeneo ya Mombasa, nikiwa na hudumu chini ya Baba Askofu Bishop George Otieno Alo. Mimi ni mchungaji msimamizi wa kanisa ya Mombasa ambayo tunaita Mother Church. Kwanza kabisa kabla nipate huyu Yesu ambaye kwa sasa amenisimamia kama baba, kama mama, kama rafiki, kama mpenzi wa karibu, kuna vile ambavyo nilianza hapo nyuma. Unajua kila kitu huwa kina chanzo, na mwanzo wangu haukuwa mzuri sana kwa sababu nimekuwa katika mazingira ya kutatanisha, mazingira ya uganga, kwa sababu babangu alikuwa mganga, Mzee Chimvatsi. Hata wakati alipokuja kukutana na umauti wake bado alikuwa mganga. Na baada ya babangu mzazi kukufa, ilikuwa 1997, mama akachukua hatamu ya uganga akaenda nao mpaka ikafika mahali pia yeye akaacha, akaingia katika pombe, akawa anauza pombe, inaitwa pombe ya mnazi kule kwetu. Na ikafikia mahali mama akaja akaamua ya kwamba njia hii ambayo nimeichukua sio njia mzuri. Hapo ndipo mama aliokoka katika kanisa inaitwa Pefa. Na Wakati mama aliokoka mimi nilikuwa mdogo sana, na mimi pia ni mtoto wa mwisho katika familia yetu ya watoto 9. Kwa hiyo mama alinipenda sana na tulikuwa tunaenda na yeye pamoja kanisani. Wakati tulikuwa tunaenda na yeye kanisani, hapo ndipo niliendelea kukaa katika wokovu ya mama mpaka ikaja ikafika wakati pia mama akatuacha na ikawa ni mimi peke yangu pamoja na ndugu zangu. So ilifikia wakati, maana mimi nilisoma kuchelewa pia katika masomo yangu ya primary, nilienda shule kuchelewa kwa sababu ya mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo ilipofika muda, ikiwa mimi na dadangu ambaye namfuata tukaamua kuchukua wokovu, tukaokoka. Ni kitambo sana, na wakati tulianza kuokoka,
Pastor Jackson, naomba kuuliza swali.
yes.
Baba hakukasirika wakati wewe unaokoka, na licha yeye alitaka urithi uganga ama nani katika boma alitaka kurithishwa uganga?
Kwa bahati nzuri mimi niliokoka baada ya baba kufa, so hakukuwa na kipingamizi, maana mama alipoona kwamba njia sahihi ambayo amechukua ama njia ambayo amechukua si nzuri, ndipo akaingia katika wokovu. Na alipoingia katika wokovu, hapo ndipo pia mimi nami nikajipata niko ndani, maana ilikuwa mtoto wa mwisho. Baba alipokufa, uganga ulirithishwa mama. Mama akaenda nao, akaja akaachana nao, akarithisha dada yetu mwingine mkubwa
Ambaye yuko
ambaye yuko mpaka sasa hivi. Lakini tunashukuru maana ile uganga iliisha. So ilikuwa safari ndefu, lakini ilipofika 2009, hapo ndipo niliamua kujichukulia wokovu. Hapo ndipo naweza sema kwamba niliokoka rasmi, kwa sababu kule nyuma mwenye aliniombea sala ya toba anaitwa Pastor Francis Mgala wa Redeemed Gospel Church kule nyumbani.
rasmi. Nani alikuombea sala ya toba?
Hiyo ndio kanisa ambayo mimi nimelelewa, hiyo ndio kanisa ambayo mimi nimekuwa Sunday school mpaka nikakuwa youth, mpaka nikaja nikawa kiongozi, mpaka nikaja nikatambua ndani yangu kuna nini nikiwa JCC. Kwa hiyo hapo ndipo nilianza kuokokea na hapo ndipo nilianza kukulia wokovu pole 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 pole. Ilienda mpaka ikafika mwaka wa 2013 mwezi wa 11. Hapo ndipo nilianza kujua Bishop George.
Mlikutana kama mazingira yapi?
Tulikutana hapa Mombasa Likoni. Niliunganishwa na my cousin brother ambaye anaitwa Goodluck ama Nicodemus ama wengi wanamjua kwa jina la Fundi. Yeye ndiye aliniconnect na Bishop wakati huo akiwa anaitwa Pastor George. Tulikutana na yeye katika mazingira ya kufurahisha kidogo, maana tulikutana naye kwake nyumbani. Nilikuwa masaa ya jioni, wakati tulikuwa tumeenda kufanya mazoezi ya uimbaji kwake nyumbani. Hapo ndipo nilikutana na Pastor George, tukajuana hapo. Sikuwa namjua, nilikuwa namsikia tu, maana alikuwa anasaidia huyu cousin brother wangu, alikuwa anamsomesha hapa Likoni Secondary School, na yeye ndio alikuwa akija nyumbani ananipatia habari kwamba kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Pastor George ndio amenisaidia mpaka mahali nimefikia. So nikatamani kumjua huyu Pastor George ni nani. So wakati nilimjua Pastor George, nikaona alikuwa mtu mzuri kwa kweli, a very humble man, mtu ambaye hana maneno mengi, mtu ambaye ako na imani kubwa, very big faith.
Sure.
So hapo ndipo nilianza kujuana na yeye
Kwa hivyo ukaamua kuhamisha imani yako kutoka Redeemed na kukaa na mchungaji George.
na kukachi. Nilihamia hapo hapo huo mwaka wa 2013. Kusema kweli 2013 mimi nimejuana na mzee 2013.
2013.
Hapo ndo tumejuana na yeye, nikamsalimia hivi 2013. So you can imagine 2013 mpaka saa hii 2025. How many years?
So many years.
So many years. So he has been a father, he has been a mother.
Yeah. Ulikuwa umeoa?
Wakati huo sikuwa nimeoa, bado nilikuwa kijana mdogo.
Bado ulikuwa kijana? Maisha yalikuwa nakupelekaje na ujana?
Maisha ya ujana ilikuwa na changamoto, haikuwa mazuri vile, kwa sababu wakati huo ndo nilikuwa nimemaliza shule.
So ni kuhustle. So it was not easy for me. For sure nimekuwa na maisha magumu sana, especially here in Mombasa katika ujana wangu.
Katika ujana wako.
Maisha magumu sana ambapo kama ni mtu wa kukata tamaa, sasa ningekuwa niko nyumbani, sasa ningekuwa nimerudi nyumbani kitambo sana.
Oh.
Sasa ningeamua kurudi nyumbani, kukaa nyumbani kitambo sana because I've been going through a lot. But kupitia kwa mikono ya Pastor George, wakati huo tulikuwa tunamuita Pastor George, upande wangu alinisaidia kwa asilimia kubwa, for a big percentage alinisaidia sana, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama msimamizi wangu here in Mombasa. Sikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa karibu na mimi.
Kwa hivyo
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa kama kichwa,
Ukisema kukusimamia ina maana alikuwa anakusimamia bills zako, kula, kunywa, kuishi. Hebu tuelezee zaidi kiundani.
alikuwa ananisimamia kila kitu, kula, kunywa, hata nyumba alikuwa anatulipia, ikiwa mimi na huyu ndugu yangu ambaye aliniunganisha na yeye. Kwa hiyo kuanzia wakati ule akatubeba kama wanawe na akawa anatusimamia kila kitu. Wakati mwingine alikuwa anatuambia endeni pale nyumbani, muende mpewe chai, mkunywe chai
Sure.
asubuhi, na anasema jioni muhakikishe mnakuja mnakula, ndio mnaenda kulala.
Hapo Bishop George alikuwa ako Mombasa.
Alikuwa Mombasa, alikuwa Mombasa, alikuwa anafanya kazi kwa kampuni ni kwa hiyo alikuwa Mombasa, shughuli zake alikuwa ni Mombasa. Huduma pia tulikuwa tunafanya hapo Mombasa Likoni, Likoni Primary School tulikuwa pale, tulikuwa katika huduma ya Power of Jesus Around the World chini ya Bishop Ogonyongede ambaye main church kwa Kisumu, lakini Mombasa tulikuwa na branches mingi. Likoni we are one of the branches ambao Pastor George alikuwa anasimamia, na nashukuru kwa sababu mimi nilipo join mtumishi wa Mungu Pastor George nilikuwa kama kijana, na kuna kitu ambayo Bishop alinipendea nayo mara ya kwanza kabisa tulikutana na yeye, kitu alinipendea nayo, nilikuwa naimba sana wakati huo, nilikuwa naimba sana kuliko vile naimba saa hii.
Oh. Oh. Sure. Sure.
Yes, saa hii naweza sema nimepungua.
Kwa hivyo sasa hivi umepunguza. Kisa?
Nilikuwa naona ni majukumu.
Kwa hivyo kama hujaoa ulikuwa unafanya kazi kwa bidii kwa ministry.
Nilikuwa na sana sana
Na tangu uoe ikabidi upunguze.
kwa sababu ya majukumu. Wakati mwingine unafikiria watoto watakula nini.
Hauna nafasi ya kufanya mazoezi.
Yes, wakati mwingine mazoezi pia sina, lakini wakati huo nilikuwa full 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 committed.
Committed.
Nilikuwa naimba sana kanisani, na hata mahali nilitoka nyumbani kule nilikuwa naimba sana.
Kanisani.
Niligundua kipaji yangu ya uimbaji 2011.
Wow.
Yes, hapo ndo niligundua kumbe ninaweza imba.
2011, 12, 13 ukapatana na George.
Yes, yes, kapatana na George.
Na saizi kusema ukweli unaweza tambua, unaweza sema George ni nani kwa maisha yako?
George ni baba,
Yeah.
George ni rafiki,
Yeah.
George is my family and George is my spiritual father, ambaye amenitoa mbali katika matope, ambaye amenitoa katika maisha ya kuhangaika, ikizingatia kwamba baba na mama walifariki nikiwa mdogo sana, na wakati ndugu zangu walinisomesha wakaniambia, sisi tumekusomesha na tumekuozesha pia kabisa, kwa hiyo ukija ukipata mke usije kuitisha mahari kwetu, maana sisi tume play part yetu, tumekusomesha hadi form 4, so you are good to go. So wakati nilikuja kupatana na George, George amekuwa mzazi wangu, nimekula kwake, nimeosha nguo zangu kwake, amenilipia rent, na naweza sema ya kwamba haijawa rahisi katika maisha yangu ya wokovu.
Yeah.
Nimekuwa na kuhangaika hapa Mombasa sana, na amenishika mkono mpaka saa hii. Nikisema ya kwamba amenishika mkono, amenishika mkono kwa kiwango kikubwa, kwa sababu vile nilivyo kupitia mikono yake ndio nimefanyika vile nilivyo.
Kweli.
Sidhani kama ningekuwa vile nilivyo kama si mikono yake. Kwa kweli Mungu amemtumia kwa kiwango kikubwa, na sijutii kukutana na yeye, wala hainifanyi kwamba kupitia kwa maneno ya watu wanayosema haiwezi nifanya nikatoka kando na yeye.
Na Bishop George ni kabila lako ama
Bishop George is not my tribe. Hiyo ndio kitu ambayo is very funny.
Okay.
Yeye ni Mjaluo na mimi ni
Top of water.
Yaani papa kupitia juu ya
Mduruma.
Let us get
maji.
Where everything you can
back after a short while.
Yes.
see is only water.
Thank
Yaani kile ambacho unaona ni maji.
You cannot step on a ground.
Hauwezi ukakanyaga chini.
And
Yesu, simama mwenyewe. Kauli yako, shukuru Mungu. Shukuru Mungu, askofu ako ndani ya nyumba. Shukuru Mungu, askofu ako ndani ya nyumba. Anakuachilia, naamini Mungu. Nami naamini Mungu zaidi. Ah, Yesu. Simama mwenyewe. Simama mwenyewe Bwana. Yesu, simama mwenyewe Bwana. Ah, simama mwenyewe Bwana. Yesu, simama mwenyewe. Yesu, simama mwenyewe.
Mwingine nashangaa sana, mbona uko na roho hiyo? Lakini kumbe ni Mungu alikutuma kwangu ukaweze kwa msaada. Nakupenda binafsi, jamii yangu inakupenda, watoto wangu wanakupenda, mke wangu anakupenda, personally nakupenda. Hata ndugu zangu wale ambao wanajua habari zako pia wanakupenda. Endelea kuwa na hiyo roho. Na personally mimi nikizungumza sana kukuhusu nitaanza kulia bure, lakini umekuwa wa maana sana. Mungu azidi kukuweka, Mungu azidi kukuweka na hiyo roho. Endelea na hiyo roho, usiwache, kwa sababu umesaidia wengi. Watu wengi sasa wanashangilia maisha kupitia kwa mikono yako. Ukiangalia Nairobi, ukiangalia Mombasa, watu wengi wamepitia kwa mikono yako na wameona Mungu. Mimi sijaona George Alo peke yake, bali nimeona Mungu ambaye yuko ndani yako. Mungu azidi kukuinua, Mungu azidi kukupandisha viwango vya juu, na zaidi ya yote Mungu akupatie maisha marefu, uishi miaka mingi, uishi miaka mingi, ili uje ukuwe msaada wa watoto wetu, uje ukuwe msaada wa watoto wetu, kwa maana ukibarikiwa na sisi tunabarikiwa, ukiinuliwa na sisi tunainuliwa. The more una succeed katika mambo yako, the more pia sisi tuna succeed. So Mungu akubariki sana na Mungu akutendee mema. Mungu akuweke kwa hiyo kiwango na Mungu akuzidi kukupanulia milango. Milango yako ifunguke zaidi na zaidi. Sijutii Kukuona, sijutii kukujua, sijutii kukaa chini yako, bali naregeshea tu Mungu shukrani nikisema ya kwamba Mungu akubariki na Mungu akuweke. Sina cha kukulipa, sina cha kukupatia chenye naweza sema ya kwamba ni shukrani yangu, lakini kupitia kwa huyu Mungu ambaye tunamwabudu, wacha huyu Mungu akupatie favor ya kipekee, huyu Mungu akupatie kibali ya kipekee. Mahali popote unapoingia upokee kibali. Tunakuombea baba, ukuwe na maisha marefu, huduma hii ukaweze kuishikilia, huduma hii ukaweze kuibeba, na zaidi ya yote tukaone mkono wa Mungu kupitia kwako. Asante sana baba, na Mungu azidi kukutia nguvu. Nasi pia tunakupenda, tuko nyuma yako. We are ready to support you, we are ready to work with you, we are ready to go far with you. Kama vile wana wa Israeli wakati walifika mahali wakakumbuka kumbe Musa ndio msaidizi. Hata sisi pengine kuna mahali mtu anaweza fikiria ya kwamba katika effort ambayo inafanya ni kujionyesha. Si kujionyesha baba. Mimi I have testified your goodness to me. Sio kujionyesha, but you have the heart of humiliation, the heart of humbleness, moyo wa kunyenyekea, na ambao baba wengi hawana. Kenya hii watu ambao wanaweza nyenyekea kama wewe hakuna. Hakuna watu ambao wanaweza piga magoti walilie Mungu wao, hakuna. Lakini wewe unapiga magoti, unamlilia Mungu, licha ya kwamba Mungu amekuinua, lakini bado unamkumbuka huyu Mungu. Vile unavyomkumbuka huyu Mungu, naye Mungu akukumbuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki baba, pamoja na familia yako, mama pamoja na mtoto Sila kijana wangu nampenda, Miriam, Finan pamoja na Joe Junior, watu wa nguvu kabisa, pamoja bila kumsahau mama wa nguvu, mama wa nguvu ambaye naona saa hii amechemka, hataki mchezo. Endelea na hiyo roho mama, usiwache. Endelea na hiyo roho mama, usiwache. Na asante pia kwa roho yako nzuri ya kukaribisha watu katika nyumba yako. Umekuwa wa baraka kwa watu wengi, na haingekuwa support yako kumsupport baba, basi baba pengine hangefika mahali amefika, lakini kwa sababu ya kumsupport na kumuonyesha kwamba uko pamoja na yeye na kukaa na kuombeana pamoja, hakika nyumba yako imekuwa nyumba ambayo imepitisha watu wengi, imekuwa daraja ya watu wengi, imekuwa daraja ya kupitisha watu wengi, na ni wewe tu ambaye umefanya nyumba yako ikuwe nyumba ya wageni. Hakika Mungu akubariki mama, na Mungu azidi kukupatia neema. Naona huduma sasa inachemka ndani yako, wacha hiyo huduma iendelee, na zaidi ya yote pia uisambaze kwa wanao ambao ndio wanaanza kugrow, ili ya kwamba pia wao wakaweze kupokea. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki.
Amen.
Amen.
Thank you, Pastor Jack.
Amen.
Mungu akubariki pia.
Amen.
Amen.
Amen.